Jamani mwanangu kwanza zingua. Mimi kwa naongea na mpanga lakini basi tu alikuwa salama.
Habari zenu?
Salama. Brian, hivi huyu binti si yule mtoto kwa mzee Lucas? Yule bwana aliyepata ajali ya gari akafa?
Ndio ni kweli. Sasa swali ambalo tunatakiwa mimi na wewe kujiuliza, ile familia sina pesa kweli? Kwamba nyumbani wamekosa bomba la maji au wamemkosa mtu wa kumwagizia maji hadi huyo binti anaenda kuchota maji mwenyewe kweli?
Ah, hapana. Ila sasa kama ni ubaili, ase, hapana, wamezidi. Sio kwa staili hiyo aise.
Ndugu yangu ni masikitiko kweli yani. Sawa basi.
Ah, yaani unatafuta pesa mwenyewe kwa nguvu zote afu zinakutesa. Haiwezekani.
Hiyo hatari.
Cleopatra, Cleopatra, niko jangwani, mbele sioni. Cleopatra.
Yaani Irene, Cleopatra anapitia wakati mgumu sana, na ukisikia wakati mgumu, wakati mgumu kweli kweli.
Kwani amepata na nini? Mbona mimi sijui?
Yaani hivi ninavyokuambia, amefukuzwa nyumbani kwao, eti kwamba eti sio mtoto wa mzee Lukasi.
Kama sio hivyo, atakuwa ni mtoto wa nani? Ikiwa amelelewa hapo, na sisi sote tunajua ni mwanafamilia wa mzee Lucas.
Yaani ndio hivyo sasa, sio mtoto wa pale. Yaani namuonea huruma maskini.
Kwa hiyo kama sio mtoto wao, ndio amfukuze? Sasa ataenda wapi jamani?
Yaani mwenyewe ni kitu ninachojiuliza, kwa nini wamfukuze?
Mimi nahisi ni tamaa tu zinazowasumbua, hasa yule mama yake anaonekana na roho mbaya sana.
Okay, by the way, tuachane na hayo, tulale tu, kesho tutajua sehemu gani ya kuanzia.
Okay. Ndo nalalaje hivyo?
Jamani, nimechoka. Basi ngoja nikajimwagie maji.
Sherehe.
Naam, Brian.
Nimechoka kuwa single mwenzio. Nadhani huu ni muda mwafaka wa mimi kupata mwenza wangu, na ikibidi nifunge naye ndoa kabisa yani.
Aise Brian, unafurahisha. Hivi kwa kipato gani ulicho nacho wewe mpaka kuweza kufunga ndoa? Unafikiri hawa wengine walikwisha kufunga ndoa ni jinsi gani walivyoweza kuenyeka? Wametabika sana mpaka kufika kufunga ndoa, washikaji. Usichukulie ize ize tu ndugu yangu, ni mtihani.
Wewe naye sikia Ashilei, kwa kipato changu siwezi kuvipeleka vyote, lakini nitaanza kimoja baada ya kingine. Na binti ninayempenda ni yule binti wa kwa mzee Lucas, ndio nayefikiria kufunga naye ndoa. Umenisoma baba?
Hivyo Brian, aise utakuwa unaota hivi. Kwani wewe una nini hadi uweze kwenda kuwa kwenye ile familia? Ile familia ya kitajiri, haiwezekani wewe ukawepo mtoto kapuku kama wewe. Ile inaendapo watu wazito, watu wenye pesa zao, we hauwezi. Labda cha kukushauri tu ni kwamba naomba ubadilishe tu maono yako, ufikirie kitu kingine kabisa pale, achana napo. Brian, pale huwezi kutoboa, mimi nakwambia.
Hivyo unanichukuliaje wewe? Acha kunivunja moyo. Pale panaingilika na mtoto anaingia pale na mng'oa.
Oa, unacheza na mimi master plans. Oa, ogopa, hii chata mbaya sana eti.
Ehe. Brian, nimepata wazo ndugu yangu. Gia ya kuingilia pale. Una fake ubosi, unakuwa mtu mzito.
Ubosi?
Yaani nikwambie kitu. Ukifika pale unaonekana kama afisa fulani hivi. Mtoto unatoka naye mapema.
Wacha we.
Kiraini tena nakwambia. Hey.
Oa, Ashley.
Oh.
Oa, umetisha. That's a big deal. Good idea kabisa mwanangu. Oa.
Hakika mwanangu.
Hapo hujafelisha. Umenena.
Hiyo ndio plani mwanangu, mtoto namnyanyua mapema sana.
Hodi.
Pita pako wazi.
Ula ula. Ah, mwanangu Bosco. Mambo vipi? Kamada. Mbona umepoa mwanangu?
Kama kawaida. Nimechoka.
Oh, mwanangu unayeyusha mwanangu. Mimi nishazoea wewe ni moja mbili tatu, hauna mambo mengi, alafu leo umepoa kinyonge hivyo. Nashusha dau.
Karibu.
Asante sana. Sasa sikia. Kwa mwanangu Bosco, yaani huu mguu wangu kukanyaga hapa.
Na
Nina shida hii. Mwanangu, kuna toto la kishua huko limeshanichanganya akili yangu mwanangu. Nipe pamba nikampige changala macho, maana ubachela umenichosha sana yani.
kwa hiyo unamaanisha unataka kuoa au sio?
Ndio maana yake jembe langu yani.
Okay, sawa. Gharama ya kukodi nguo imebadilika tofauti na mwanzo kabisa.
Bosco, wewe ni mshikaji wangu. Angalia basi namna ya kubalance.
Kwa hiyo unahitaji kama pea ngapi?
Nafikiri hapo kama pia tatu hivi zinatosha mwanangu.
Basi sawa. Zingatia usafi. So unapeleka huko unarudisha nguo haitamaniki kabisa. Poa, tutazinguana. Mwenzio, hii ndio kazi. Zingatia usafi na kurudisha kwa wakati.
Ah, maneno yote ya nini babu?
Mwenzio, hii ndio kazi inaniweka mjini. Wewe mwenyewe unajua.
Wewe nigei tu mzigo mwanangu. Kuhusu sheria mimi sio mgeni katika kazi yako. Oa, nitazingatia na kuahidi.
Sasa ndugu yangu, utalipia nusu nusu. Nyingine utamalizia siku ukileta mzigo huu. Kama pochi ipo vizuri, unaweza kumalizia.
Oh mwanangu, kamatia hii hapa. Au unasemaje?
Familia umetisha.
Ishi nayo hiyo mwanangu. Kwa Bosco, hapa ni mjini tunaishi kwa akili sana, si unaelewa? Oh, haina kwere.
Oh, mara moja mara moja sio mbaya. Wewe unatoa hela. Sio kila siku unanipiga tu mzinga. Wewe sheria.
Hello. Acha. Ulivodamshi hivyo? Haki ya Mungu lazima shemeji umlete. Anakuja.
Lakini Ashley, hii ndio hatua yetu ya kwanza na ni karata ya kwanza pia. Hivyo basi hatupaswi kuwa na uhakika. Na licha ya hayo yote, inatubidi sisi tujiamini na tujikubali zaidi.
Brian, utafanikiwa. Wewe niamini mimi. Maana nimeshaona kwenye rada zangu kabisa. Yaani bahati iko upande wako.
We.
Eh? Hey.
Lakini umeshaanza maujinga yako ambayo huwa siyapendi, ila sina shaka na wewe.
Kwambie kitu Brian. Sipatii picha yani.
Utakavyokuwa pale mbele ya mama mkwe ukijinadi. Malao? Mama mkwe, mimi naitwa Brian, Brian Daniel Jacob. Nimekuja hapa kujumuika nanyi tuwe familia moja.
Oa, acha utani wako basi. Sasa vipi? Niende na hii au nikachenji?
We, hiyo mwanangu imekutoa.
Unasemaje?
Nenda na hiyo hiyo mwanangu, lazima uje naye.
Mtoto lazima arudi au vipi?
Hey.
Oa, oa nakwambia.
Meua.
Bosco vipi?
Fresh.
Ah, mwanangu tayari mjomba ameshaenda katika safari yake ya nje ya nchi. Kwa hiyo tayari ufunguo wake ninao mwanangu. Hivyo tuanze kujiandaa tuende kwenye mjengo wa maana mwanangu.
Samuel, nina wazo juu ya kuhamia kwenye hiyo nyumba.
Ndio. Wazo gani hilo?
Kwa nini tusimtafute mtu tukampangisha hiyo nyumba ikawa kama kitega uchumi, kuliko kwenda sisi kukaa pale kwenye ile nyumba nzuri afu hatuna hata mia? Unaonaje?
Ah, kama nakupata hivi, lakini ni wazo zuri.
Kwani huyo mjomba wako atakaa huko kwa muda gani?
Ah, huwa akienda huko anamalizia kama miaka 2.5 hivi, afu anarudi.
Safi, miaka miwili tutakuwa tumepata hela ya kujenga nyumba yetu kupitia kodi tutakazokuwa tumepata, tukiongeza na hii kukodisha kwa nguo, we usiseme.
Bosco, una akili nyingi sana na huu ndio urafiki wa kushauriana mambo ya maendeleo. Wangekuwa kama wale, wangenishauri nikaiuze au nikaiombee mkopo. Ila nashukuru nina rafiki mzuri sana.
Yes, tuendelee kuishi kwenye hili banda umisa tukiwa na moja kichwani. Namaanisha nini?
Mafanikio.
Nakubali sana mwanangu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Bibi, samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka nikuulize. Nawatafuta ndugu zangu. Je, unaweza kuwa unawafahamu?
Ndugu zako, kwani majina yao ni kina nani?
Majina yao siwafahamu, ila nadhani tutakuwa tunafanana.
Kwa kweli mimi hao siwafahamu.
Basi bibi, haina shida.
Haya, haya.
Asante.
Ndugu mko wapi nyie? Kwani hamnioni jamani? Niko peke yangu mie.
Mama, shikamoo. Kaka, habari?
Salama, uko poa?
Poa. Samahani, nilikuwa nauzia ndugu zangu. Sijui mnaweza mkawa mnawafahamu.
Ndugu zako?
Ndiyo.
Kwani wanaishi mtaa huu?
Sijui ila nahisi ni hivyo.
Hapana, sister, mimi hao siwafahamu.
Haya, asanteni.
Poa, jioni njema.
Haya.
Karibu kijana.
Asante mama.
Nikusaidie nini kijana?
Mama, kwa majina naitwa Brian. Nafanya kazi katika Wizara ya Fedha, kitengo cha TRA. Mama, nimevutiwa sana na familia hii. Naomba kuwa mwanafamilia.
Oh, ila kama sijaelewa, unamaanisha nini?
Mama, macho yangu yamemwona ndege wa aina yangu ametua katika mti huu, na hivyo nimemfuata ili turuke wote.
Ah, kumbe unamaanisha hivyo. Kwenye mti huu kuna ndege wawili, sijui aina yako ni yupi.
Mama, ndege inayomaanisha hapa ni ndege mchapakazi, na mara kwa mara huelekea mtoni na kutoka.
Ah, pole sana. Yule alishapata mwenza. Namaanisha Alishatolewa posa na muda wowote anaolewa.
Sasa nitawezaje kuruka peke yangu?
Hujachelewa, unaweza ukapaa na aliyesalia. Yupo mdogo wake, anaweza kukufaa zaidi.
Mama, basi mimi naomba nikuache sababu na majukumu ya kufanya. Wakati mwingine Mungu akijalia nitarejea.
Karibu sana kijana wangu.
Asante sana mama. Baki salama na Mungu akubariki.
Haya, asante. Wakulima kama hawa ndo nawataka mimi.
Naona dunia imenikimbia, kwa mkongojo na chechemea, mzigo umenilemea,